Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi akmala lana ad-din wa atamma alayna an-ni'ma wa ja'ala ummatana walillahi alhamd khayra umma wa ba'atha fina rasulan minna yatlu alayna ayatihi wa yuzakkina wa yuallimuna alkitab wal hikma. Ahmaduhu ala ni'mati aljamma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan takunu liman i'tasama biha khayra isma. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'a dhunubina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu arsalahu lil alamina rahma wa furida alayhi bayan ma unzila ilayna fa awdaha lana kull al-umur al-muhimma sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta tena pamoja katika siku hii ya leo ili niweze na mimi kutabaruku yale ambayo mashehe wangu, walimu wangu wameyazungumza. Lakini kabla sijaendelea, nilikuwa niko na anwani ambayo kwamba tunataka tuieleze yale tuliyosoma katika mwezi wa Rajab. Lakini shekhe wangu, ustadhi wangu, mwanafunzi, mtoto wa shekhe letu akasema tuunganishe kidogo na Shaaban ili mwezi huu wa Shaabani ambao kwamba tuko ndani yake kidogo tufungue, ijapokuwa shekhe letu Al-Habib Sayyid Abdurrahman alieleza katika Ijumaa iliyopita. Kwa nini tueleze nisfu Shaaban? Sisi Waislamu tuko kwenye dini ambayo inaeleza matukio. Uislamu ni dini inayoeleza matukio. Sasa huwa ni muhimu yale matukio kuzungumzwa katika wakati wake, huwa ni wakati unaofaa. Naam, Rajab imetoka, yaliyozungumzwa ni mengi, lakini ni muhimu, na hapa ndipo mara nyingi sisi tumeshindwa Waislamu, hali ya kwamba Qur'an, Sunna Ya Bwana Mtume imetuwekea misingi ya kukumbuka yale yaliyofanyika. Ukiisoma Qur'an inaeleza kuanzia ulimwengu kuumbwa na umma zilizopita na mpaka yatakayotokea, ili kumwandaa Muislamu akuwe wakati wote aelewa ni kitu gani kinachoendelea. Lakini maal asafi shadid, sisi tumekuwa na tatizo, na hii tatizo lawezekana limesababishwa na moja katika mambo matatu. Aidha, sisi hatujijui. Mbali ya kuwa Uislamu imetuweka katika ufahamu ya kuelewa mambo, kutujulisha yaliyotokea pamoja na suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Waislamu wa zama hizi kama wamejionyesha kwa kuwa hatujijui sisi. Leo lau utasimama kwenye mlango wa msikiti uambie wanaoingia kwenye msikiti, nataka majina ya maswahaba 10 tu peke yake, asharatil mubashirina biljanna, itakuwa ni kazi. Lakini Muislamu huyu huyu ukimwambia nataka majina ya wachezaji wa Arsenali, sijui Man U, manini, ako tayari kukupa mpaka hata zile contract walizosaini na pesa anazolipwa. Hili ni tatizo kwa kuwa sisi hatujijui, na ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Lau leo uweke watu mmoja anaandika pale, kuna watu kwa mfano barabarani kule washindana, wewe umekaa hapa unawaangalia wao wanashindana, mmoja akishinda wapiga makofi na kusherehekea, alafu wale watakaoshinda kule kule walipo, wewe huku ule aliyeshindwa wakati walia, mwenye kukuona atakuona wewe ni mtu wa aina gani? Tasema wewe mwenda wazimu. Watu kule ushindana, hayakuhusu wewe, uko ndani huku, wewe ule aliyeshindwa wamlilia, kakuaje kashindwa, ama yule aliyoshinda wampiga makofi, hakujui, humjui, umeona tu sura, watu watakuona wewe mwenda wazimu. Lakini tuko tayari sisi kuyayua yanayoendelea kwenye kioo hapo, kwamba hawatujui, hatuwajui, na tuko tayari kila mmoja asubuhi kumuuliza, bwana, jana tuliwatinga mbili, eh? Wewe ulikuwa ukiwatinga, ama kesho bwana ndio mtatujua. Wewe uko Mombasa, wanaoshindana wako Uingereza ama wako Italy, mwambie mwenzako leo ndo mtatujua leo tatu. Ama wamnunua huyo anaitwa player, wewe hapo ukiwa Sarigoi na player amenunuliwa wapi? Ufaransa. Na wewe waliona kwa kuwa una ukoso sawa wewe, safari hii tunamnunua sijui Beckham, si ndio? Unajua hata watu hawa tunamnunua Beckham na kuambia tunampa pesa zote. Wewe majunun, wewe uko Mombasa wamnunua Beckham. Ote nini? Ni kwa kuwa sisi hatujijui. Hili ndilo tatizo la kwanza. Tatizo la pili lawezekana kwa kuwa ni kutosoma, kwa sababu kutosoma Ni tatizo kubwa zaidi katika hali hii tulionayo sisi, kwa sababu wakati wewe hujasoma utakuwa wataka kuyazungumza ambao huyayui, ambapo kwamba hili ni tatizo kubwa zaidi. Utamuona mtu ako tayari ataka kuizungumza kila kitu kwenye dini. Ah, bwana, hiki hakifai, hii ni bid'a, hiyo nini, hiyo nini. Umuulize tu bwana, arkanul islam ni ngapi? Takuuliza, wewe utakunifundisha mimi dini? Wewe unataka kunifundisha mimi dini nini? Kwa sababu amekimbilia pale, kwa sababu yeye anaona asipoenda pale atakuwa wewe utamwaibisha. Sasa kuna masala ambayo ni lazima sisi kama umma, sisi ni watu tuliojulishwa na Mwenyezi Mungu yanayofanyika na vitabu, walillahi alhamdu, wanazuoni walifanya kazi, wameandika vitabu zimejaa, lakini kwa sababu ya kutosoma hili limefanya kwa kuwa sisi hatuyui yale ya Waislamu yanayoendelea, na wakati ukisimama wewe uko tayari kuyajadili kwa kuwa wewe ni mjuzi. Na hapa ndipo tatizo kubwa zaidi. Utampata mwana mashallah, amefanya kazi nzuri, ameenda amehifadhi Qur'an. Huyu kidogo hayambo, huyu hayambo, ameenda kuhifadhi Qur'an, lakini madamu yeye amehifadhi Qur'ani, aishakuwa yeye ni mwanachuoni, na kila mmoja ako tayari fulani, madamu amekuwa yeye ni hafidhul Qur'ani, yeye ni mwanachuoni. Alokuambia kuhifadhi Qur'ani na elimu ni kitu moja, ni nani wewe? Hapa ndipo tatizo, na hapa ndipo sisi tunapoyahukumu mambo katika misingi ambayo sio. Safari moja wakati wa vita za Siffin, Sayyidina Ali alikaribiwa na bwana mmoja akiitwa Harith. Harith akamwambia Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, wewe wapigana na Muawiya. Muawiya amesema shahada la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na wewe wasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sasa hapa mimi naona nyote nyinyi mko sawa katika ufahamu wake. Hapa ndipo tatizo la kutosoma latokea. Ye anaona mtu amepiga shahada basi ako sawa, kwa hivyo anaweza kufanya kile chochote anachotaka. Sayyidina Ali akamwambia, ya hadha innahu la malbusun alayk, maskini Harith, umetanganyikiwa wewe, wewe umetanganyikiwa. Innahu la malbusun alayk, i'rif alhaq, kwanza usome kuijua nini haki, taarifu ahla, ndio utawayua wenye haki ni watu gani. La yu'rafu alhaqa birrijali. Na hapa ndipo saa nyingine utakuwa yapatikana mambo kama haya. Safari moja mimi nilikuwa kwa Nairobi, mambo hii ya kuswali Idi na kesho yakawa yametokea. Basi bwana mmoja ananiambia, haya Wewe uliswali Idi lini? Kaambia mimi Idi nimeswali leo. Mimi niliswali jana bwana. Vipi? Uliona vile watu walikuwa wengi wewe? Umeona watu vile walikuwa wengi? Hani sasa watu wakiwa wengi ndio maana ndio Idi. La yurafu lhaqa birrijali wa illa, basi mtume angekuwa angewata tu. Siku mtume amesimama anaieleza dini, alikuwa ni peke yake, angeambia watu wote wale hawanipinga, basi afadhali nami niandame nje kwenye kundi, niandame wao. Haiendi hivi. Kwa hivyo mambo ni lazima tuyasome, na tukiyasoma ndipo tutakuya kuyayua vile Saidina Ali anavyosema, kwanza uijue nini haki, taarifu ahlahu, ndo tawayua wale wenye haki ni watu gani, si watu ni wengi. Hii watu wengi hakuna kwenye hesabu ya dini. Iwa mtu mmoja, Mwenyezi Mungu anamsifu Ibrahimu, inna Ibrahima kana umma. Ibrahimu alikuwa ni umma. Umma ni watu wengi, lakini nini? Kwa sababu ako kwenye haki, amesifiwa kwa sifa ya umma. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu anatuambia sisi, huwa samakumul muslimin. Huyo Ibrahim kwa sababu ye alikuwa kwenye haki, ndio akatuita sisi Waislamu ni wanyenyekevu. Kwa hivi mpaka tuijue haki. Tatizo la tatu huwa mara nyingi pengine tuko nalo ni taasub, mikao. Hii mikao ndio hutuletea ugonjwa zaidi, kwa sababu hii mikao ndipo pale mtu anapotoka kwa kuwa yeye ako tayari kumwandama shekhe wake hata kama amefanyaje. Lakini mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha nini? Atuambia khudhil hikma walau min alsinatil mushrikin, tukueni elimu ama hikma hata kama ni kwenye ndimi za washirikina. Wewe unalochukua, Sayyidina Ali anasema usiangalie anayesema, angalia analolisema. Hilo ndilo muhimu na ndilo Mtume sallallahu alaihi wasallam analotufundisha, kwa kuwa ni lazima sisi tuvunde kitu inaitwa taasub. Je, nisfi Shaaban iko? Hili ndilo swali. Nisfu Shaaban, sherehe hii iko? Haina haja tupite huku na huku. Nisfu Shaaban iko, na mara nyingi mimi hupenda kuzungumza vitabu ambao kwamba kwa sababu kitabu ninachokisoma mimi cha kubali, lakini kuna kitabu ambao nikikisoma mimi wewe hukikubali, ama mwanachuoni ninayemsoma mimi wewe humkubali. Sasa inabidi mimi nisome kitabu cha mwanachuoni unayemkubali wewe, ili tupate kuelewana, ili hili tatizo la taasubu tufanyeje, tuliondoshe. Iko nisfu Shaaban, mwanachuoni anaitwa Ibnu Rajab Al-Hafidh Ibnu Rajab Al-Hanbali, katika kitabu chake Lataiful Maarif, Lataiful Maarif, aitambua nisfu Shaaban iko, na anatambua kwa kuwa saumu iko, anatambua dua iko, naye ametoa ushahidi ya kuwa Pia mwanachuoni wao Al-Imam Ahmad bin Hanbali ameieleza nisfi Shaaban. Kwa hivi imeanza kwa Al-Imam Ahmad bin Hanbali, Al-Imam Hafidh Al-Hafidh Rajab Al-Hanbali naye ameweka nguvu, na mwanachuoni anayejulikana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtidau Sirat Al-Mustaqim ameikubali nisfi Shaaban iko. Kuna mwanachuoni mwingine naye anaitwa Al-Bazkani katika kitabu chake Ilamul Ashab bima yali fil Islam min al-adab. Kwa hivi tukiwa tumeliweka kitu kama hili, huwa mimi ninapenda sana ili umma upate kuelewa, kwa sababu sisi ummatan wahida, sisi ni umma mmoja. Twaweza kutofautiana, madhhab ni ufahamu. Mimi naweza kuwa nimefahamu hivi, wewe ukafahamu vingine, na hilo si makosa. Enda siku zote, hata majumbani mwetu hazingetokea talaka kama watu wangekuwa wote hawana wako na mawazo moja. Watoto lao wangekuwa kama wale sanamu wa Wachina, wakitofungua wote wanateza papa, basi hakuna talaka zingetokea. Lakini kwa kuwa sisi Mwenyezi Mungu hakutufanya ni robot, ni sanamu za Wachina, kila mmoja hufikiria kivyake, ndio ikafanya sisi tuwe na mawazo tofauti, na ndipo pale zikishindikana talaka hutoka. Al-Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah asema hivi, kwa kuwa imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatokea waja wake usiku wa nisfi Shaaban na huwasamehe watu wawili, na huwatokea watu wawili na hawasamehi watu wangapi? Wawili. Akisha kuwatokezea, mtakachoomba yeye atawapa, isipokuwa uwe huna katika watu wawili, basi yeye hawasamehi. Kwanza ni mushahin. Mushahin huyu ni mtu muovu mwenye uchesi na wende. Wewe huna raha, wewe ni kuteta na wenzako tu, basi wewe si mtu mzuri. Wewe kazi yako ni kutuma tu silaha mbaya kwa wenzako. Huyu mara umevuruganisha huyu, mara umetia huyu, umetia chuki. Wewe ni kutia chuki katika vifua za wenzako, kutetanisha wenzako, kuteta na wenzako, basi wewe hupati rehema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au qatil li nafsin, wewe una kazi yako ni kichinjio, wewe kazi yako ni kutoa roho za wenzako, wewe kazi yako huna huruma, maanake wewe ni hodari sana. Basi watu hawa hawapati rehema ya Mwenyezi Mungu katika usiku wa nisfi Shaaban. Hadithi nyingine imepokewa na Imamu Ibn Majah, inasema ikiwa ni siku ya nusu ya Shaaban, Mwenyezi Mungu bado huwatokea waja wake kwa jito la huruma, isipokuwa watu hawa wawili hawapati msamaha wa Mwenyezi Mungu, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na huyo huyo tena mushahidi huyo, hawa watu wawili hawapati. Ili kwa nini tuambiwe vitu kama hizi? Mwenyezi Mungu atuandaa ili ataka sisi tuwe ni watu wazuri, na hatuwezi kuwa watu wazuri kama vile nimesema, mpaka kwanza tusome na tukubali kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi asema al-Imam Rajab al-Hanbali katika kitabu chake, yambaghi lilmu'min, kwa hivi katika usiku huu wa nisfi min Shaaban, Muislamu akae pahali amtaje Mungu kwa wingi, amtaje Mungu kwa wingi na kuomba dua na kutaka istighfar. Huu ni al-Imam Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Maarif. Na imamu wetu naye akasema, al-Imamu Shafi'i asema, balaghana anna dua yustajabu fi khamsi layali, nimetufikia sisi habari njema kwa kuwa dua yakubaliwa katika masiku matano. Huu ni Imamu Shafi'i ambaye kwamba sisi twamfuata, japokuwa saa nyingine kuna matatizo zile za taasub. Al-Imam Rajab Al-Hanbali ameweka neno hili la Imamu Shafi katika kitabu chake, hali ya kwamba Rajab Al-Hanbali yeye amefuata madhhabi ya Imamu Ash-Shafi. Hawa ndio wanazuoni waliokuwa na ile takwa Allah, ili sisi tupate kusoma kuwa tofauti ya maono si tatizo. Sisi tunaweza tukatofautiana katika maono, lakini likawa jambo ni moja. Sasa Al-Imamu Ash-Shafi'i asema basi katika masiku haya usiku mmoja ni usiku wa nisfi Ash-Shaaban. Ametaja Lailatul Juma wal Eidain wa awwalu Rajab wa nisfi min Shaaban, usiku wa Ijumaa na Idi mbili na siku ya kwanza ya Rajab na nisfu Shaaban. Kwa hivi hili liko na madamu liko, huwa sisi hatuna budi kulifuata. Ukitaka kuandama haya, hutaki kuandama haya, ile ni khiari yako. Lakini lipo tatizo moja. Ikiwa wewe hutaki jambo kulifanya, usikataze mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajafunga milango ya watu kufanya khair. Mwenyezi Mungu asema waf'alul khair la'allakum tuflihun, fanyeni khairi. Kusimama wewe kuzungumza na Mungu ni kosa? Al-Imam Rajab Al-Hanbali anasema hata hiyo tarehe 15 watu kufunga haijakuwa makosa, kwa sababu hiyo hiyo tarehe 15 iko kwenye Ayyamul Bidh. Bado kwa Ayyamul Bidh watu wanaruhusiwa kufanya kufunga. Sasa wewe kama huyasoma mambo mengine, utakikana uyafuatilie, uyasome, ili tabu hizi za dunia zisikupate. Hii ndiyo mwongozo nimekuja nao, kwa sababu lao nitaziandama hadithi na hazitaniruhusu. Nataka niingie kwenye mada tuliosoma ama tuliofaidika katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu Mno. Mara nyingi nimewahi kulizungumza hili jambo, kwa kuwa huu ni mwezi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alienda kupewa shahada. Kama vile saa nyingine huwa mbunge ameshinda. Sitaki nimtoshanishe mtumi na wabunge hawa. Hawa ni wabunge, hawa ni watu corrupt hawa. Mtumi si corrupt bwana. Lakini ndio nipate lugha ya kuelewana katika ufahamu. Sisi huenda mbio tukamchagua mbunge, lakini inafika pahali kesho mbunge hata akakaa mwaka nzima, madamu yeye hajaenda kuapishwa kule kwenye bunge akapewa shahada, apati mshahara. Ni kinyume cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja yeye ni mbunge, amepitishwa tayari. Ndipo pale anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni Abdullah fi ummi alkitab la khatamun nabiyyin, fi ummi alkitab la khatamu nabiyyin wa inna adamu la munjadal fi tinatihi wa sawfa unabbiukum ta'wili dhalik. Huu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu alaihi. Yeye hajakuja, yeye Mwenyezi Mungu amemuita Abdullah, mja wangu tayari. Na katika Ummul Kitab ambapo kwamba ni Lauhul Mahfudh, yeye ni khatamun nabiyina, ashapewa kazi tayari. Yeye si ati aje mpige kura huku, maanake saa nyingine ndio pale sisi ukosefu wa ufahamu twaona kama mtume alijulikana na Mungu akiwa amefika miaka 40. Wa inna Adam la munjadal fi tinatihi, Adam mwili wake ni jogo haujatiwa roho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume tayari. Sasa hapa pana nini? Hapa ndipo pana kazi nzito. Na mambo haya mwanadamu siku zote lazima uyatizame katika mtizamo kwanza wa kiimani. Kama ilikuwa si imani, basi mtume alikuwa haina haja kuambia watu wakwe waseme ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa sababu Waislamu wao walikuwa wanathibitishiwa kwa kuwa huyu ni nani, ili Waislamu wapate kuwafundisha wasokuwa Waislamu kuna kitu gani chaendelea. Eo ulimwengu wanatuambia kwa kuwa kwenye hewa kuna bakteria, sio ni bakteria ama ni germs kwenye hewa. Je, kwa macho twayaona? Hatuwezi kuziona. Wako wapi? Ni mwanadamu yule yule yakwambia wewe umeenda kupimwa uko na malaria, anaipima damu, anakwambia kwenye damu yako kuna vidudu bakteria wa kusababisha nini? Malaria. Aliwaona na macho. Sasa mpaka uwe na zombo ndipo utakapoona. Unapokuwa sijui ni telescope wanaita microscope, ndio utaziona zile germs na zile bakteria zilizoko ndani ya nini? Ya mwili na kwenye hewa. Sasa wakati mimi utaniambia kuna germs wanatembea, nitakwambia huo ni urongo wa maneno, hakuna, kwa sababu sijafanyaje, sijawaona. Sasa Muislamu amekuja kutengenezwa imani. Muislamu Amekuja kutengenezwa imani ili ile imani aweze kumjua aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, ili Muislamu aende akamuongoze asokuwa Muislamu. Tutatoa mfano hapa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa Makka kwenda Baitul Maqdis. Inaambiwa Buraki anatembea pahala anapoweka jicho lake ndipo anapoweka nini? Kato yake. Lakini mwanadamu hajatengeneza ndege ya kwenda spidi ambayo kwamba inaweza kutoka Makka ikaenda Baitul Maqdis hata kama dakika 10 ikarudi. Hajatengeneza ndege mwanadamu. Unaona hapa Muislamu anajengwa kiimani ili amuoneshe asokuwa Muislamu hili laweza. Wewe Muislamu asema haliwezekani, hali ya kwamba mzungu James ametengeneza ndege sijui super fighter, supersonic, inaweza kwenda wata kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, inaweza ikatoka Washington ikaja Saudia na ikarudi kwa dakika pengine 3. Lakini hilo huna tatizo nalo. Tatizo ulilonalo, vipi mtume ataweza kwenda? Hapa ndipo pale ulipoona wale wasokuwa Waislamu walifanyaje? Walikataa. Na wale ambao kwamba walokuwa na imani iliyo hafifu wakawa hawawezi kukubali, kwa sababu imetoka kwenye ada ambayo kwamba si ya kawaida. Mtu ambaye kwamba anajua sisi tunaenda hapa Maka na Madina na tunarudi baada ya miezi 3. Huyu anaenda kwa kipande cha usiku, kimetoka nje ya ada. Je, Mwenyezi Mungu ni mweza? Hapa ndilo suala. Ikiwa mwanadamu ameweza kuitengeneza ndege ya kutoka Washington ikaja Saudia ama ikaja Kenya na ikarudi kwa dakika 3, vipi Mungu aliyeumba ulimwengu hawezi kulifanya? Hapa ndipo tatizo lipo, kwa kuwa sisi hatujashiba imani. Lakini tutakuja wakati twataka kumsoma Mungu, tusimsome Mungu katika misingi ya akili. Akili haiwezi kumpokea nani? Mungu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Mwanadamu hawezi kuzunguka elimu ya Mungu katika kitu chochote. Sisi wanadamu tuna kitu tunajua tuko nacho, elimu tulionayo ni ilmu al-husul. Bas, ilmu al-husul ni gani? Mwanadamu ajua ng'ombe huzaa ng'ombe. Mwanadamu ajua teva nitaenda kumpata baharini. Mwanadamu ajua kamongo sijui tilapia nitaenda kumpata wapi, kwenye maji baridi. Vile anapatikana nipatikanaje? Ni hii hana elimu. Wala yuhituna bishaiin min ilmi. Leo mwanadamu amuone ng'ombe amezaa mbuzi, kwake itakuwa ni nini? Ni mshangao. Kwani muumba ni nani? Si ni Mungu? Mwanadamu huzaa watoto, mwisho akizaa sana watoto, katika ada ya wanadamu watoto pengine watatu. Wanadamu wameenda mpaka wengine wamezaa karibu watoto 10 kwa mara moja. Ni Ni utendakazi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sasa wakati tunapokuja tunaposema kwa kuwa la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hayamdiriki yeye maono ama hisia za mwanadamu. Huwezi kumtangulia na Mungu. Naam, kwa sababu Mungu kakuumba na wewe kakuumba, zaidi yako ni akili, na Mwenyezi Mungu hayuko kwenye akili yako. Kwa hivyo huwezi, ikiwa huwezi wewe kuifahamu nafsi yako, vipi utafahamu Mungu? Lakini hapa kuna kitu Mwenyezi Mungu anaposema wa huwa latiful khabir, huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Leo tutoe mfano tu, tusende mbali, twende kwa mama yetu Mama Aisha radhiallahu anha. Mtume amemfanya Aisha akiwa bibi yake akiwa na miaka ngapi? 9. Hebu mtukue mwana wa miaka 9 uone kama atakuwa mke. Mtukue mwana wa miaka 9 uone kama atakuwa mke, afanye mambo nyumbani. Mtume amemchukua Aisha akiwa miaka 9, sio? Je, si mwanadamu? Na hapa ndipo tatizo sisi tunapokuwa tunayafanya makosa, tunafanya hukumu ya akili bila kuweka hukumu ya kumwachia Mwenyezi Mungu ni muweza. Kwa sababu wakati unaposema Mwenyezi Mungu anapomwambia Nabii Allahi Musa lan tarani, hakukoma Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Allahi Musa kwa kuwa wewe hufanyaje, hunioni. Walakin indhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Hapa imekuwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu yeye ni maujudi, faruyatuhu thabit, walakin indhur ila aljabal, mimi hunioni, lakini angalia nini? Jabali. Kwa nini Mungu amwambie Musa angalia jabali na yeye hamuoni? Angemwambia lan tarani, maneno yamefanyaje? Mekwisha. Lakini kuna vitu mpaka uvielewe ndipo vitakujenga katika kuja, kwa sababu Nabii Allahi Musa kwanza ni mtume, na baada ya kuwa Nabii Allahi Musa ni mtume, lao Nabii Allahi Musa amwambie Mwenyezi Mungu nataka kukuona, na Mwenyezi Mungu anajua ye haonekani, hawezi Mwenyezi Mungu kumwambia Musa, Nabii Allahi Musa angalia jabali. Pili, basi itakuwa Nabii Allahi Musa amezungumza kitu ambacho kwamba yeye akiwa ni jahil. Je, mtumi huwa jahil? Mtu nzuka nzuka nitakuwa mimi na wewe bwana. Vipi Nabii Allahi Musa atamuuliza Mwenyezi Mungu kitu mustahil, hali ya kwamba yeye ni mtumi na Mwenyezi Mungu asimrekebishe? Lakini mwangalie Mungu anamwambia nini Nabii Allahi Musa? Ya Musa inni stafaituka ala nnas birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Hili jambo la kuonekana Musa, wewe kuniona Musa bwana, hapana. Hii ni zawadi ya mngine. Mimi nimekupa utumi, mimi nimekupa usemi wasema na nani na mimi, basi wewe pia sasa taka kuniona, wengine nitawapa nini? Wa kun mina shakirin. Musa, shukuru haya niliyokupa mimi ya kutosha. Lakini tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini Katika ruya. Na tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini. Leo tumesema twakubali telescope inaona bakteria na germs ziliomo katika nini, hewa na damu zetu, na hilo twakubali, maanake tufanyiwa dawa na tufanyaje, twapona. Lakini mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwenye hadithi yake, hadithul Qudsi, wama taqarraba ilayya abdun binawafil hatta ahbabtuhu, mja wangu hatajileta kwangu kwa mambo ya kujikaribisha kwangu mpaka mimi ufanyaje, humpenda. Fa idha ahbabtuhu, mtu huyu mimi nikisha kumpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Nataka tubaki hapa kidogo. Mungu asema yeye huwa ni masikizi yake anayoyasikia ule mja amekuwa, ndipo pale sema fulani amekuwa wali. Na wakati unakuwa wali, kuna classification ya watu mbele ya macho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, wale alowakirimu minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Hizi ni tabakati kutoka kwa manabii kuja wapi? Chini. Sasa wakati unakuja chini, wewe kwanza umejiweka wapi ambapo pale Mwenyezi Mungu sema wama takarraba ilayya abdun binawafil hatta ahbabtuhu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Je, wewe umekuwa na masikio ya Mungu? Wewe ukiana usiku zima majini kuponda, wewe huwezi kuiana mpaka uvute bangi, wewe huwezi kulala mpaka ule unwe chembo, wewe huwezi kulala mpaka ule haramu za watu. Hizo ndio sunna, utaenda kukaribia Mungu alafu wataka kumjadili mtume wewe? Hapa ndipo tatizo sisi tunapofanya, kwa sababu tunaingia maji ambayo kwamba si yetu. Nataka kumtoa mfano wa Sayyidina Umar, ndio tuingie kwenye mifano kidogo hii ya kawaida. Safari moja alipatikana kwenye mimbar akiwa Madina, anamwekeza kiongozi wa jeshi, kwa kuwa maadui wako nyuma ya nini? Ya mlima, na maadui wale sijui wako Iraki, sijui wako Misri. Huu ni Umari gani aliyoko Madina anaona mtu aliyoko Iraq? Wacha tu hata tusiseme kwapi, Misri. Anamuona adui ako nyuma ya mlima, anamwambia kaidi, kiongozi wa jeshi fulani fulani, maadui wako nyuma ya nini? Ya mlima, zungukeni. Na yule kiongozi asema, alipokuja asema, nilisikia sauti ya Umar. Kwa Umar amekuwa ni katika wale mawali wa nani? Wa Mungu. Wewe waweza kuona hapa mpaka Likoni, hata ukapanda juu ya dari pia huoni nini? Kwa sababu huna mato, mpaka uwe na mato. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia lau ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim, lau nyinyi muna elimu ya yakini. Wewe kunta ya Mungu pengine ni wakati umekuya kuswali, ukisha kutoka wewe na Mungu mmefunga mpaka swala nyingine, mwambia Mungu ako heri, tutaonana baadaye, swala hiyo ya isha. Alafu wewe ndio unataka kuja kujadili mtume amuone wapi Mungu. Hapa kwanza ni matatizo ya wewe. Sisi twafanya makosa.
Kabisa twafanya makosa kumweka mtumi katika kiwango chetu sisi. Mwangalie mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabii Allahi Musa, na hapo kwamba Nabii Allahi Musa ni mtumi Kalimullah Musa, alafu Mwenyezi Mungu amempa utukufu wote, na yeye ni katika wale ulul azmi al-khamsa. Lakini mwangalie Mwenyezi Mungu ana kitu anazungumza kwenye wakati anazungumza na Musa, wama ajalaka an qaumika ya Musa. Haya mimi nayo tuliagana, mbona umekuwa haraka na vile ilikuwa tukwenda. Nataka hapa mwisho mwenye Nabii Allah Musa nini asema, wa ajiltu ilaika rabbi litarda, mimi nimefanya haraka kuya ili pate nikuridhishe wewe Mungu. Na Mwenyezi Mungu anamwambia mja wake hu Muhammad, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Musa ataka kumridhisha nani? Mungu. Na Mungu naye ataka kumridhisha nani? Mtumi. Sasa angalia wewe una shekhe mkubwa wataka kumjadili wewe na mtumi. Tawapa mfano mimi, maanake hupenda sana mimi kutoa mifano ili umma upate kuelewa. Wewe bwana, huyu mtoto wangu hasijui kama utaweza mpira. Wewe nani hapa utaweza mpira? Katika nyinyi wanafunzi wa Thamarati, nani utaweza mpira? Hakuna. Wewe utaweza namba gani? Ha? Mbili. Haya, huyu mtoto atacheza namba mbili. Kule timu za nje nani anacheza namba mbili kule, nani anajua? Sijui kama Barcelona nini ile mtaipata. Nani anacheza namba mbili? Hatujalie, sijui ni nani ile. Ha? Haya, Beckham. Je, tumtoshanishe huyu na Beckham? Wako sawa? Nikisema huyu na Beckham wako sawa, mtasemaje nyinyi? Ustadhi Kibwana amepiswa, sio? Mtasema mfanyaje? Kwani ni mtumi Beckham? Mbona huyu kwa nini asiwe sawa na yule? Huyu uteza mbili na Beckham uteza mbili. Lakini si kiwango cha huyu kumweka na nani? Na Beckham. Vipi utakuwa wewe mtu ambaye kwamba wewe saa zote miraa, urongo, uwizi, nini, wataka kujitoshanisha wewe na mtumi, alafu ukete umjadili mtumi wewe? Na Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, Musa fakun minashakirin khudh ma ataituka wa kun minashakirin, haya nilokupa Musa shukuru. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wewe wataka kumto Musa hatoshanishi na mtumi. Wewe mtu wa mwizi wataka kutoshanishwa na mtumi, wasema mimi ni bashar. Kwani Musa si bashar? Haya ndio ufahamu finyo ambao kwamba sisi huwa tuko nao, na hizi zote zinaletwa kwa sababu ya imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba, lau tarauna ma ara la dhahaktum kathira au la dhahaktum qalila wa bakaitum kathira, lau nyinyi mwayaona ninayoyaona, lau mwayaona ninayoyaona, basi nyinyi mungeteka kidogo na mukalia nno. Bimana mato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaona ambo kwamba sisi hatutafikia, na hakuna siku sisi hata tukaenda peponi tutaifika daraja ya umbile la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili hakuna, kwa sababu yule amekwisha tengenezwa na Mwenyezi Mungu, na ametengenezwa vipi? Si wewe bwana, si wewe. Hapa dakika hii, hapa dakika hii, wacha sisi kutoshanisha sisi na mtumi. Sisi tuizungumze kidogo hijra. Hawa mabwana wawili kazi waliofanya Sisi hatuwezi kufanya. Ulimwengu dakika hii, mara nyingi sisi tukizungumza mambo hupenda mimi kutoa mifano. Dakika hii ulimwengu wametoa mato, Wafalastini wanapigwa na Waisraeli. Juzi wiki iliyopita bunge la Marekani lampa msaada Palestine $14 billion. Lampa $14 billion. Wewe Muislamu hata dua waogopa kumwombea Falastini, maanake tusije tukaomba dua serikali ikajua msikiti wa Sarigoi wanaombea Falastini nini dua, na serikali yetu rais wetu aliungana na nani? Na Israeli, kwa hivyo tutashikwa. Wewe ni mtu anataka kujadili mtume wewe? Hapa ndipo tatizo sisi tulipo. Wale ambao kwamba dakika hii ni dola za Kiislamu na hasikuwa, ikiwa sisi tumeona hapa, wao kule hawajaona, mbona hawawezi kuwasaidia? Kila mmoja huogopa. Lakini angalia mabwana wawili hawa, Sayyidina Abu Bakari Siddiq na Sayyidina Ali karramallahu wajhul karim. Amerika inamsaidia Falastini, nchi za Kiislamu hakuna Ansari Sunna, hakuna Ansaru Sabila, hakuna Ansaru Akhi wala lolote, watu wamenyamaza, piga mawe bwana. Ati mtu anatoa sababu kwa kuwa ukipiga basi mkataba itaisha. Mtu ndugu yako wao sema mikataba haya amepiga, pia huwezi kufanya kitu, wao baki usema tu. Na yule ambaye kwamba anamsaidia huyo adui anaendelea na anakuja, sijui waambiwa nini. Wakiondoka pana ndege basi ndio wanabaki wanakuna kahawa nini, alafu wanakuja wanasema sisi wataka kumjadili mtume. Huo ndio shekhe ataka kumjadili mtume. Abu Bakari Siddiq ajua Mtume Muhammad ni wanted. Mtume Muhammad ni nani? Wanted. Anamuuliza, asuhuba, wataka niandamane nawe? Nyinyi Falastini kumwombea dua huja, manake mutasaidia msikilize ukafungwa bwana mutawe, alafu wataka kumjadili mtume, tutaweza kuyapata mengine. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masala haya makubwa na lakini Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima tutayajadili, kwa sababu tutamuomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, mashekhe wetu wayafungue ili wawaeleze watu kwanza imani ni nini. Imani ndio inamfanya mwanadamu anabadilika, si kwa sababu ya akili. Mungu hatukuliwi katika kipimo cha akili. Ukimtukua Mungu katika kipimo cha akili, siku zote wewe utapotea. Mwenyezi Mungu yeye ni dhat, laisa mafhuma, huwezi kumfahamu Mungu, na Mungu aweza akafanya vile anataka. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu anaposema makadhaba alfuadu mara. Tutaieleza mwakani na tumweleze Jibril alayhi salam alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume anamwona Jibril amemweka kando, amechelewa kuja, wewe sasa umekaa mbali nami mvipi? Jibril anamwambia Mtume, wama minna illa lahu maqamu maalum. Wewe bwana enda ukajepe, ule mwingine atafute mshahara wa ili kutangaza kujaza tumbo lake, kila ngine, lakini msiketi kwenye baraza mwataka kumzungumza Mtume. Mwenye endeni mukazisome hizi aya mbili. Mwenyezi Mungu, Nabii Musa anamwambia wa ajiltu ilaika rabbi litarda, alafu mwangalie na Mwenyezi Mungu anamwambia mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Je, Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mtume, alimuona Mwenyezi Mungu? Suala, naam. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu. Tutaieleza Masiku yatakayokuja tukiwa kama pengine ni mwakani, mashekhe wetu wameona wataka tuendelee na tuko, basi tutaieleza ni njia gani Qur'ani imemweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume nani? Na ndipo pale anaposema wasaufa unabbiukum bitaawili dhalika, tutamweleza Mtume anaeleza nini wakati anaposema wasaufa unabbiukum bitaawili dhalika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mashekhe wangu, naomba japokuwa wakati umeenda, watoe kalimatu shukri ama taaliki ili tupate ni kuswali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka tuliosikia ni mingi na hayahitaji taalik, kwa sababu aliozungumza ni mtu ambaye alikuwa habahatishi, ni mtu ambaye hujitahidi kupekua na kutafuta, na mungaona pengine mara nyingine kutanganya tanganya maneno, lakini ni katika sampuli zake za kuvuta intibahi.
Wewe unataka majuma mangapi yatakutosha?
Akinena microscope wala telescope, sio urudi akanena lile ambalo la sawa. Akinena jet fighter na supersonic, kisha urudi akazungumza lile ambalo mwenyewe ataka kulinena. Kwa hiyo anenayo yote huwa ni maneno, sababu mara nyingine kama kutaka kumshtua mtu, na mengine katika hadithi na mengine ya kina Saria Aljabal na kwamba tukifika Misri mara amerudi huku huku pande wa Fursi na Irani. Almuhim ni kwamba yeye ni mtu ambaye hataki kutiliwa taaliq wala hataki